Nashukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, wawakilishi wa kampuni na za wawekezaji wa mradi wa Total na CNOOC, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali zetu mbili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa na viongozi wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kwa niaba ya serikali na Watanzania wote nitumie fursa hii kumkaribisha sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, pamoja na ujumbe wake hapa nchini. Natambua kuwa Mheshimiwa Rais Museveni sio mgeni hapa Tanzania. Yeye ni mwenyeji. Aliishi hapa, amepata elimu ya chuo kikuu hapa, lakini pia hata baadhi ya watoto wake wamewapatia akiwa Tanzania. Kwa serikali yangu tutajitahidi kuuenzi, kuukuza na kuendeleza wa kidugu, kirafiki na kati ya mataifa yetu mawili. Mheshimiwa Rais Museveni, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, punde tumeshuhudia uwekaji saini mkataba wenyeji au mklecho Tanga. Hii ni hatua muhimu sana kuanza kwa ujenzi. Tangu tuanze majadiliano ya kutekeleza saini milimu mitano mwezi Mei 2017 Uganda, mkataba Mei 2017 Tanzania na Uganda ilisaini leo. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana sana na kuwapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha majadiliano na kusainiwa kwa mikataba niliyoitaja. Walitambulishwa mapema, tunawapongeza tena kwa mara nyingine kutekeleza mradi huu. Waheshimiwa viongozi, manufaa ya mradi huu yako mengi sana na mmesikia hapa, kuanzia ajira, kuanzia kwenda kwenye matumizi ya korido. Kama mnavyojua Watanzania tuna deni la kuzalisha ajira zaidi ya milioni 7 kwa miaka 5 hii. Kwa mradi huu utatuchangia ajira nyingi sana. Pili, kama mnavyofahamu, mradi huu unatarajiwa kusafirisha mapipa ya mafuta bilioni 6.5. Hakuna shaka idadi hii mengi kwenye nchi zetu. Mathalan, kwa nchi yetu Tanzania, mbali ya gawio la kuwa na hisa kwenye kampuni, na kama ilivyosemwa hapa, tumeingia kwa kiasi chote tulichomegewa asilimia 15. Kwa hiyo mbali na hisa hizo tutapata asilimia 60 ya faida ya mapato ya Uganda. Hapa Tanzania pia kama ilivyosemwa kwenye Ziwa Eyasi tuna mategemeo ya kupata mafuta. Lakini ukiacha Tanzania, DRC na wenyewe wana mategemeo makubwa ya kupata mafuta, na muundombinu utakaotumika kusafirisha mafuta haya yote ni hii ambayo tumeweka saini au tumekubaliana kujenga. Lakini zaidi ya hapo, nchi yetu kama alivyosema Mheshimiwa Rais imefanikiwa kupata gesi, na mradi huu utatupa njia sasa ya kujenga bomba la gesi kwenda Uganda na nchi za jirani ya Uganda. Mradi huu kukamilika, wawekezaji wengi wakubwa kutoka nje watakuja kuwekeza ndani ya Afrika Mashariki. Na napenda nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya Total ambayo inawekeza kwenye mradi huu. Imejenga kiwanda cha kuwekea plastiki mabomba pale Isojo Nzega. Kwa kiwanda kile nacho pia ni ajira upande wetu, lakini pia ni mapato upande wetu.
Ndugu zangu wa Tanzania na wageni wetu wa Uganda, kama nilivyosema awali, tumekutana hapa kushuhudia uwekaji wa saini wa mkataba uwenyeji kati ya Tanzania na kampuni ya EACOP ambao tayari tulishaona. Lakini kabla sijahitimisha, napenda nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Museveni kwa kuja kuungana nasi kwenye shughuli hii. Licha ya changamoto kubwa inayokabili dunia ya ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Rais, asante sana. Asaba iliyobaki ili mradi huu uanze kutekelezwa na hatimaye ikifika mwaka 2025 inshallah mafuta yaanze kusafirishwa. Wananchi wetu wamesikia maneno haya kwa miaka 5 nyuma. Sasa tuache maneno, twende tukatekeleze. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda niwahakikishie ndugu na rafiki zetu wa Uganda pamoja na wawekezaji kwa Tanzania tumedhamiria kutekeleza mradi huu. Na kwa bahati nzuri sisi tuna uzoefu wa kutekeleza miradi ya aina hii. Mwaka 1968 tulishirikiana na Zambia tukajenga bomba la mafuta lenye urefu wa kilomita 1700. Sasa nimuombe Mungu aibariki.